Kusikiliza ni moja ya skills au ni moja ya kitu ambacho watu wengi sana wanachukulia poa. Kwa maana hakionekani kama ni kitu kikubwa sana cha kufuatilia au hakionekani kama ni kitu ambacho unatakiwa kujifunza. Mtu anaona tu, mimi nimezaliwa masikio mazima, yanasikia vizuri kabisa, kwa hiyo sina tatizo, sina sababu ya kwanza kujifunza kusikiliza kwa makini. No, you're wrong. Ngoja nikwambie, kama tukiweza kuwa wasikilizaji wazuri, kama tukiweza kusikiliza vizuri, kuna faida nyingi sana nyuma yake. Kwa nini? Kwa sababu tunasikiliza ili kwanza kupata information, kwa maana ya kujifunza, kwa maana ya kupata information, kupata taarifa, lakini tunasikiliza ili pia kufurahia vile tunavyovisikia. Unasikiliza audiobooks au unasikiliza kitu fulani. Fikiria tunasikiliza ili kujifunza, to learn. Lakini pia tunasikiliza ili kuelewa situation mbalimbali, to understand things. Sawa sawa. Kwa hiyo kama tukiweza kujifunza kitu, basi kuna faida nyingi sana ambazo tunaweza tukazipata. Kuna video ambayo niliongelea kuhusiana na faida za kusikiliza vizuri, kwamba faida ya kuwa msikilizaji mzuri. Kama hukuiona video hiyo, basi baada ya video hii waweza ukaitazama hapa hivi. Video ikiisha, just click here, itazame, ambayo niliongelea mambo mengi sana. Lakini kwa haraka haraka, faida nyingine ambazo unaweza kuzipata kwa kuwa msikilizaji mzuri ni kwamba unaweza pia ukaongeza zaidi productivity, yani ile uongezekaji wa kuongeza uzalishaji wa kazi unayofanya. Fikiria hata kama ni kwenye kampuni labda, ina maana kama level ya masikilizano ikiwa nzuri, na kusikiliza sio tu kusikiliza sauti, lakini kusikiliza na kuelewa ujumbe hasa uliokusudiwa. Sawa sawa. Zaidi ya hiyo pia unaweza ukaongeza influence yako. Influence maana yake, kwa mfano kama ninachofanya mimi, I'm influencing people, watu wananisikiliza. Ina maana kama mimi sisikilizi, na usikilizaji wangu sio kwamba kusikiliza labda watu wanipigia simu au kuna sehemu naenda kwenye YouTube naweka sikio nasikiliza. No, to me nasikiliza kwenye comments. Ina maana when I read those comments, to me ile ni njia yangu ya kusikiliza kwamba wanaonitazama, wanaonisikiliza wanaona nini, wanasikia nini, wanataka nini. Faida ni nyingi. Unaweza ukaongeza pia uwezo wako wa kupersuade, yani kuconvince. Kwa mfano, nataka bwana Timothy Mali au bwana Ivan anipe leo buku. Yani sasa kumconvince, nimwambia bana bibu kusina, lakini najua analo. Kuconvince, kumpersuade mpaka anipe leo buku na alikuwa hataki. Huo ni uwezo mkubwa sana ambao unaweza ukaupata ukiwa msikilizaji mzuri. Hali kadhalika unaweza kuongeza uwezo wako wa kunegotiate. Fikiria, kunegotiate ni kukubaliana. Bana, hii simu shilingi ngapi? Bwana, hii simu shilingi 500,000. Ah, mimi 500,000 sina, nina 240,000. Ah, 240,000. Ah, bwana, tena 40,000 yenyewe nishaitumia na 200,000 kamili. Ah, siuzi. Bwana niuzie bwana, niuzie bwana. Mwisho wa siku anauza kwa 200,000 kamili, lakini alisema simu 500,000. Ina maana huo ni uwezo wa kunegotiate.